Wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kati ya bingwa mtetezi Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga. Kuelekea katika mchezo huu ambao ni muhimu zaidi kwa klabu ya Coastal Union kutaka kushinda kwa hali na mali ili kuweza kukabiliana na hali inayowakabili hivi sasa ya kutokuwa kwenye nafasi nzuri. Kocha msaidizi wa timu ya Simba Selemani Matola amesema wanafahamu ugumu wa Coastal Union, hivyo wamejipanga kuwakabili vijana hao ambao bado mambo si shwari ndani ya timu yao.
Naanza kwa kumshukuru Mungu kwa kweli, kama alivyoniambia kwamba kweli mchezo wa kwanza tuliweza kushinda kwa goli 7, lakini nafikiri ile mechi ishapita. Sasa hivi tunakuja na mechi nyingine ambayo ina mipangilio mingine kabisa ujue. Mimi nafikiri tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mechi ya kesho kama unavyosema tunahitaji kupata hata pointi moja ili kuweza kujihakikishia kabisa kuweza kuwa mabingwa. Lakini ukiangalia Coast na wao wanakuja kupambana kujinasua kutoka chini ili waweze kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo unaweza kuona ni vita gani ambayo itakuwepo kesho. Ni mechi nzuri sana, sisi tunaheshimu Coast, sio timu mbaya, japokuwa walipata upepo mbaya wa matokeo, lakini timu ambayo inacheza mpira vizuri kabisa. Tumejipanga tuhakikishe tunatangaza ubingwa katika game ya kesho.
Selemani Matola huyo kocha msaidizi wa timu ya Simba. Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Coastal Union Joseph Lazaro amesema wamejiandaa vizuri na wanachohitaji ni alama tatu muhimu ili kujinusuru. Wamekuja kivingine kwa kabili wababe hao ambao wana kumbukumbu ya kuwafunga magoli 7-0 katika mchezo wa raundi ya kwanza.
Tumefika kwenye kituo cha mchezo salama jana mchana, tumejiandaa, lakini tumejiandaa tofauti na mechi zingine kwa kuwa nafsi yetu sasa kama Coast tunategemea hizi mechi tatu ambazo zimebaki. Kama alivyotangulia kusema, tuko imara kupambana na Simba, kujibabagua katika nafasi ambayo mbaya tupo sisi Coast. Lakini nikisema tumejiandaa kama mechi nyingine, uongo. Tumejiandaa kivingine tu ili tubakie au tujinusuru hapa ambapo tupo. Wote tuko vizuri, tuko salama kwa mpambano wa kesho. Ndio maana tumekuja na timu kamili. Imani yetu kwanza kama timu, na ndio maana tumekuja kupambana, imani tumejiamini. Kama utanisikia huko nilipokuwa naongea mwanzo, tumekuja kujinusuru. Kwa hiyo hatukuja kama tumekuja kivingine ili kutoka katika nafasi ambayo mbaya tupo kujiweka salama. Kwa hiyo tumekuja kama mechi, au kiniambia mabadiliko, hatuwezi kuchukua mtu mwingine leo au kesho. Timu ni ile ile, mabadiliko jinsi tutakavyocheza, labda wenyewe tutabutua, tutapiga mbele, usicheze kwetu. Kubadilika timu ibadiliki, lakini tumekuja kivingine.
Amesisitiza wamekuja kivingine. Kocha Joseph Lazaro, kocha msaidizi wa timu ya Coastal Union, wanafahamu Simba ni timu ngumu, lakini zaidi kwao alama tatu ni muhimu ili kuweza kujinusuru. Moja kati ya mechi nzuri ya kuifuatilia Edgar, Simba akihitaji alama tatu kuwa kwenye nafasi ya kujihakikishia na kutokuwa na pressure yoyote ya kuwa bingwa kwa mara ya 4 mfululizo, lakini Coastal Union naye anahitaji alama hizo ili ziweze kumtengenezea mazingira ya kutoka kule chini ambako anakusimamia kwa hivi sasa kwenye ligi.
Kwa mechi zilizobaki, means Coastal Union anahitaji ushindi wa michezo yote mitatu ambayo imesalia, pasipo kuangalia atachezaje michezo hiyo, kwa maana awe nyumbani au ugenini, lakini performance wise haijalishi kwamba atalazimisha au atacheza katika namna ambayo ni ya kushawishi kila mtu akaamini kwamba ni soka la burudani. Tunawachia wao pamoja na benchi la ufundi. Lakini kwa michezo 31 ambayo amecheza Coastal Union, amebakisha michezo mitatu. Akishinda michezo hiyo mitatu, tafsiri yake ni kwamba atafikisha alama 43 ambazo kwa sasa zinakaliwa na Namungo kwenye nafasi ya 5 mwenye michezo 32 ambaye ana alama 43, endapo atamaliza michezo yake hiyo yote mitatu.
Yosalia.
Kwa hiyo ni do or die kwao, natambua hivyo. Kwa namna gani wamejipanga, tunawachia wao pamoja na benchi la ufundi. Kwa namna gani wameanza msimu, ulikuwa ni msimu wa kusuasua sana kwao, haukuwa msimu mzuri sana, na ndio maana ushangai wao kushika nafasi ya 17 wakiwa na michezo 31, alama 34. Lakini wakati nafuatilia ili sakata la Coastal Union dhidi ya Simba kwa maana ya mchezo, wapo wadau ambao wanatoka Tanga wakawa wana hoja mbalimbali.
Ndio.
Yaani ilikuwa kama kijiwe fulani hivi ambacho napiga soga, kila mtu ana hoja zake, na hoja ambazo zimetokea ambazo huwezi kuzipuuza ni kwamba huenda benchi la ufundi, baadhi ya watendaji wa benchi la ufundi hasa kocha mkuu amekuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja kuliko kuihudumia Coastal Union.
Zikatajwa kama sehemu za sababu.
Yeah, katajwa kuwa sehemu ya sababu, ingawa unaweza ukalijustify hili kwamba wakati mwingine haijalishi kwamba unaweza ukawa na nafasi ama wadhifa Wa nafasi mbili tofauti au tatu kwa kutumikia jamii, lakini ukashindwa kuperform majukumu yako kwa namna ambavyo ipo katika miongozo ambayo wewe unayo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamlalamikia sana Mgunda, kocha mkuu, kwamba concentration imetoka kwenye Coastal Union. Ana mambo mengi pia yanayochagiza yeye kuwepo kwenye hiyo nafasi. Na nazungumza hivyo kwa nukuu, anasema kwamba Mgunda ukiacha nafasi yake ya kuwa kocha wa Coastal Union, lakini pia leo ameteuliwa, jana si leo, ameteuliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF wa kutokea katika nani shiriki chama cha makocha TAFCA.
Sawa.
Lakini pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa. Ukiacha hizo nafasi mbili, bado pia ni mwalimu ambaye anahitaji kila siku kuangalia game plan ya Coastal Union kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata matokeo kwenye michezo yake ya ligi kuu ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Inawezekana wakawa na hoja au mwingine akaja na hoja ya kuwapinga, lakini huwezi kupuuzia hoja ambazo zinatolewa na hao wanachama, maana wengi wao walijinasibu kama ni wanachama wa Coastal Union. Lakini all in all ni kwamba Coastal Union kwa nafasi waliokuwa nayo ya 17 kwa matokeo, kwa michezo ambayo wamebakia nayo kuelekea kwenye mechi ya Simba, itakuwa ni mechi yake ya 32. Lazima ahakikishe mechi zote tatu zilizosalia anapata matokeo ya ushindi ili kusudi aweze kujiweka kwenye nafasi ya kuweza kubakia kwenye msimu wa VPL msimu unaokuja. Namna gani atafanya hivyo tunamwachia yeye, kwa maana Coastal Union, benchi la ufundi pamoja na viongozi, namna ambavyo wanaandaa timu yao.
Na mchezo wenyewe Edgar dhidi ya Simba ambao unamsikia hapo mwalimu Selemani Matola, wanahitaji alama moja pengine ili kuwa comfortable katika kutangazwa kuwa bingwa mara 4 mfululizo.
Tukaza kuwa mabingwa. Itakuwa mechi ngumu sana. Itakuwa mechi ngumu kwa sababu watu wengi wanasubiria reaction ya Simba baada ya kufungwa na Yanga, kwa namna gani ambavyo wanaweza kumaliza mechi zao zilizosalia, ingawa of course kuna kuzodoana, kuna utani wa pale na pale kwamba ilikuwa ni mechi ya Simba kutangaza ubingwa, lakini mtani wake anamzuia. Kwa mechi zilizosalia bado ana nafasi ya kutangaza ubingwa. Kwa hiyo kama wanahitaji alama moja, means concentration ya timu katika maeneo yote ni kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu zaidi. Nafikiri itakuwa ni namna ambavyo Simba wamejiandaa kwamba kupata alama tatu dhidi ya Coastal Union, na kwa sababu wanacheza katika mazingira ya nyumbani na bado wana kikosi ambacho hakina wachezaji ambao ni majeruhi wengi, kwa hiyo definitely wanahitaji alama tatu. Lakini kucheza na timu ambayo pia inataka kupata matokeo kwa ajili ya kuto kushuka daraja inaweza ikaleta ugumu wa mechi kwa kiasi kikubwa sana.
Daraja.
Pamoja na kwamba mechi ya kwanza Simba alipata ushindi wa goli 7, haikupigwa Mkwakwani, ilipigwa Arusha kama unakumbuka, moja kati ya mechi ambayo ilileta pia manunguniko mengi sana na namna ambavyo kocha mkuu wa timu hiyo alivyochelewa hakuwepo kwenye timu, nafikiri kama sikosei Farhan.
Naam.
Hakuwepo kwenye timu, na kama alikuwepo kwenye timu basi alichelewa kufika kwa sababu ya majukumu yake katika timu ya taifa, na ikaleta manunguniko mengi sana. Najua bahati mbaya ama nzuri ni kwamba hawa wanachama wa hizi timu huwa wanawasiliana na sisi moja kwa moja. Anaweza kukupigia simu au kukutumia message ya nini ambacho kinaendelea katika klabu yao.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa na mitazamo tofauti kwa Coastal Union, lakini sasa hivi wanakutana kwenye mechi ya pili, mechi ambayo ni must win game kwa Coast, ni must win game kwa Simba. Simba ana advantage ya kucheza katika mazingira ya nyumbani. Coastal Union kikosi chake ambacho kina wachezaji wengi wachanga wanahitaji matokeo kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo positioning ni kwamba unaangalia Coastal Union wanajiandaaje, pamoja na kwamba wanakuwa na wachezaji wazuri sana wakina Lianga hao, pamoja na wachezaji wengine ambao wanacheza
Ayub.
Kwenye kikosi cha Coastal Union.
katika yes, wa Coastal Union.
Coast na shida kubwa ni restructuring ambayo wameifanya. Wachezaji kama umemzungumzia Ayubu ashaondoka, yupo Azam FC sasa hivi Kibs. Wachezaji wengi ambao Mgunda anawatumia ni vijana ambao wamewatoa team B, wachezaji ambao bado experience imekuwa ndogo, na changamoto kubwa ambayo inamkuta Juma ni unajua mengi anaweza kazungumzwa, lakini ukweli ni kwamba Coast ile timu ya msimu uliopita wengi walikuwa wameondoka kwenye kikosi. Unamuondoa Bakari Nondo Mwamnyeto, moja kati ya wachezaji bora ndani ya kikosi. Ayub Semtawa hajawa tena mchezaji yule wa misimu kadhaa nyuma. Ibrahim Ame ameondoka kwenye kikosi Kibs.
Sudi Abdalla Dondola alikuwa golikipa, sidhani kama bado yupo Coast.
Kwa mfano mechi ya dhidi ya Tanzania Prisons alidaka Abubakari Abbas.
Na Sudi Abdalla ndo alikuwa golikipa wao msimu uliopita, manake hayupo.
Afu Hassan Kabailo, Hans Masud, Seif Biariki, yes.
Hassan Kibairo, Hans Masud hao walikuwepo msimu uliopita.
Pasco Kitenge ambaye alisajiliwa dirisha dogo.
Sasa hiyo Pasco Kitenge hapo kuna nafasi ya Ibrahim Ame na Bakari Nondo katika central defenders, hao wote wameondoka.
Ibrahim Ame, yes. Ija Uganda amebakia, alikuwepo msimu uliopita.
Hija alikuwepo msimu uliopita.
Yes, yupo. Rashid Chambo yupo, Raizina Alfidh,
Ingizo jipya.
Abdul Sopu,
Sopo ni kijana wa Simba B huyu kama sikosei, kutoka Simba Abdul Sop, na alikuwa kwenye timu ya taifa ya vijana pia.
Nahodha Salum Ali. Kwa ukiangalia kikosi chao kwa mantiki yako ni kwamba kina wachezaji wengi wageni waweza kucheza na timu kama Simba.
Wengi ni wageni, yani Hija, Hans Masud na Hassan Kibairo. Hawa ndo ambao wanaweza kusema ni makontawa kwenye hiyo timu, watu ambao wako muda mrefu. Restructuring imefanyika sana Coast. Walioondoka na walioingia wana utofauti kidogo Priska. Na niliwahi kuzungumza moja kati ya changamoto kubwa ya kuna kitu kinafanyika kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Timu nyingi Priska kwa msimu huu zimesajili sana. Zimekuwa na wachezaji wengi bora. Ukiwatazama Dodoma wana kikosi bora.
Kabisa.
Ukiwatazama KMC, ukiwatazama Young Africans, ukiwatazama Simba, timu nyingi zimefanya usajili mzuri mpaka zile mid-table teams. Coast nafikiri ndo timu pekee kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo haikuwa na maingizo mengi makubwa. Yaani hadi Ihefu wamekuwa na majina mengi makubwa tofauti na Coast. Kwa hiyo nafikiri ukishakuwa na maingizo mapya maana yake unahitaji muda. Na ukitazama timu zote ambazo hazikufanya maingizo mengi mapya zina struggle. Mtibwa na struggle kwa sababu pia methodology yao ndo ile ile kwamba watengeneze wachezaji kutokea mtaani, wachezaji wengine kutokea academy waje wafanye kitu. Sasa kuna wakati gambo kama hii huwa inakwama. Ndio kitu ambacho pia kimetokea.